Haleluya, Bwana asifiwe wapendwa. Ni siku nyingine tena Bwana ameweza kuandaa kwa ajili yangu na wewe tukaweze kujifunza mambo fulani. Ni kwa neno tuweze kujifunza na pia kujijenga kupitia Roho Mtakatifu atakavyotuelekeza. Na ningependa tu kuwasihi kwamba unapotazama hii video na unabarikiwa ujumbe huu, habari hii, ningependa tu ushare na marafiki wako mahali popote waliko, pia nawe wakaweze kubarikiwa jinsi umeweza kubarikiwa. Na katika hiyo hali tutakuwa tunasaidiana kueneza injili ya Kristo, isiwe tu ni mimi peke yake, kwa sababu injili lazima ifikie watu wote. Watu wengi, watu watajuaje injili kama watafikishiwa? Na utaweza tu kusupport hii channel kwa kuweza kuifikisha injili hii kwa kushare na marafiki na walio karibu nawe. Utashare pia kwenye groups mahali popote ambapo utajua kwamba wataweza kuipata na wataweza kubarikiwa. Na pia wewe ambaye tena utaweza kuitazama, unaweza kusubscribe pale chini ili tunapo upload video utakuwa unazipata na utakuwa tumebarikiwa. Kwa hivyo siku ya leo tunataka tujifunze kuhusu dini iliyo safi ama what is a pure and a genuine religion. Kwa hivyo kwa sababu najua hapo wapendwa, tumefail sana. Sisi tunadhani ya kwamba to be true religion or to be genuine religion ni kule kwenda kanisani kila Jumapili, kulipa sadaka, kulipa fungu la kumi. Na wakati mwingine katika ile kuparticipate pale kanisani unafanya labda unakuwa kwaya member, unalipa sadaka, mambo kama hayo. Hapo ndipo watu wanadhani ya kwamba hiyo inakuwa ni dini ya kweli na dini iliyo safi kwao. Lakini leo Biblia imekuja kutuchallenge, kutuonyesha dini iliyo safi ni nini. Ambatana na mimi katika kitabu cha Yakobo 1:17 ama James chapter 1. Napenda kunatumia na Biblia ya Kimombo. James chapter 1 verse 27. Biblia inasema kwamba and what God the Father considered to be a pure and genuine religion is this, to take care of orphans and widow and in their suffering and to keep oneself from being corrupted by the world. Dini iliyo safi na njema ni pale ambapo kuwatunza mayatima na wajane na kutetea haki zao wasije wakadhulumiwa. Hiyo ndio dini iliyo safi ambayo inapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Dini isiyo na mawaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wakati umefika sasa, lazima tuweze kurudi kuwasaidia mayatima, tuweze kuwasaidia wajane. Kama unaposaidia yatima, unaposaidia mjane, inakuwa ni dini iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na tena kando na dini kukua safi na kuwa njema, kuna kitu ambacho nimekuja kugundua the more ninakuja nimekuwa nataka tuna kuna some of the scriptures hii ambazo tutaweza kuzipitia kadhaa jinsi Roho Mtakatifu atakuelekeza na pia muda utatupeleka. Utapata kwamba kwa mayatima kuna faida kusaidia mayatima kwako, na hiyo faida huwezi uona hapa. Wakati mwingine hiyo faida unaweza iona maishani mwako hapa duniani, na wakati mwingine inakuwa ni hazina kule mbinguni. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunashare na mayatima, tunashare na wajane, tunawaangalia kila wakati na kupigania haki zao. Katika hiyo hali tunaambia kitu cha kwanza itakuwa ni dini iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu. What we call kwa Kiingereza nakuwa kwamba itakuwa ni pure and genuine religion. Hiyo ndio dini iliyo safi isiyo na mawaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutapata ya kwamba katika kufanya kushare na mayatima na wajane unakuwa unafanya nini? Unakuwa na katika dini ambayo iko safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna hapa kwenye hii ni notebook yangu wanaandika kidogo kidogo nikipata mstari ambao unapendeza. Kuna kitabu cha Proverbs hapa kinasema kwa Proverbs chapter 19 verse 17. Biblia inasema kwamba when you give to the poor it is like lending to the Lord and to the Lord will pay you back in later times. You see, wakati unamwazima unapatia yatima ni kama unamkopesha Mungu na atakulipa kwa maisha ya baadaye. You see? Kando na kukua ile dini iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu, inakuwa pia ni akiba unaweka ya baadaye. Ni akiba ambayo unaweka.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Proverbs 19 verse 17 ya kwamba unapomkopesha, unapompatia yatima unakuwa unamkopesha Mungu na Mungu atakulipa baadaye. Na hii kulipa baadaye, Mungu anaweza kukulipa kwa maisha ya baadaye, anaweza kukulipia kwa watoto wako, ama wakati mwingine itakuwa ni hazina yako mbinguni. Bwana asifiwe. Utapata kwamba labda ulikuwa umekuwa ukisaidia mayatima, umekuwa ukisaidia wajane, lakini zile baraka zitakuja kutokea kwa watoto wako. Mungu atakukumbuka kwa watoto wako, atakulipia kwa watoto wako. Ndio maana unasema kwamba tunapowapatia yatima tunakuwa tunamkopesha Mungu. Maisha yako yote umekuwa ukisaidia mayatima, wajane, unatetea haki zao, itafika mwisho yani ni kama unapanda utakachovuna kesho, na watakaovuna ni watoto wako. Mungu atakulipia kule kwa watoto wako labda, ama atakuja kulipa miaka ya mbele, itatokea kwa watoto, itatokea kwa wajukuu, ama inakuwa pia ni hazina kule mbinguni. Kwa hivyo unaona, hiyo ndiyo dini iliyo safi na tena dini ambayo inaleta matokeo mema. Kuna siri katika kupea mayatima. Kuna siri katika kusaidia mayatima. Unajua mtu anaweza ona tu hivi, most of the time tumeishi kudharau mayatima. Yaani tunaona it is none of our business. Tunaanza kusema ya kwamba oh, they are relative, they have to do it. It is our responsibility. Yatima na mjane is a responsibility of every Christian who claim to be a true Christian with a true religion. It is our responsibility to take care of those people. Na ndio tunaambiwa kwamba ni dini iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu isiyo na mawaa. Kwa hivyo kama uko hapa unajiita ya kwamba wewe ni Mkristo, wewe ni mtakatifu, wewe ni mlokole na usaidie mayatima, usaidie wajane, then ujue kwamba unajidanganya. Kwa sababu unalipa sadaka, unalipa fungu la kumi. Hapana. Yatima na wajane ni responsibility ya true Christian to take care of them. And along the process, si kazi yako ambayo unafanya kwa mayatima na wajane haiendi bure. Biblia inasema kwamba tunakuwa tunamkopesha Mungu na atatulipa kwa baadaye. Kwa hivyo Bwana asifiwe, tukaweze kujua hilo jambo. And then Biblia inakuja kuniambia katika kitabu hapa ya nitawapatia tena kitabu cha kwanza, nitaenda kwa the same Proverbs. Same Proverbs. Nina notebook hapa, huwa ninapenda kuandika nini nikipata vifungo nikistudy Bible wakati mwingine naandika. So nikiingia katika kitabu cha Proverbs, so Proverbs chapter 14 verse 31, Biblia inasema kwamba if you oppress the poor people, you insult God who made them, but kindness you show to the poor is an act of worship. Unaona? The kindness you show to the poor people, it is an act of worship. Na wapendwa, ningependa tena kuweka jambo lingine wazi. Ninaposema sio mayatima wale waliofilia tu, hata watu walio katika hali ambayo yani hawajiwezi katika maisha, the poor people, the less privileged people wako in the same category ya kukufanya kwamba uonekane Mkristo ambaye anafaa mbele ya Mwenyezi Mungu, Mkristo ambaye ni wa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba tunapowasaidia wale watu inakuwa is a way of, it is an act of worship. Ni njia moja ya kuabudu. Njia moja ya kuabudu Mungu ni kusaidia wajane, kusaidia maskini, kusaidia wasiojiweza. Hiyo ndiyo njia moja. Kwa hivyo lazima tujifunze hilo jambo. Hiyo ni siri. Na tena wacha nikwambie, hawa watu ambao unaona ni maskini, yatima, wajane, ndio wameweza kuhold baraka zetu sisi. Wakati mwingine unataka kufanikiwa kwa maisha yako, unaanza kuomba Mungu, Mungu akusaidie, akufanikishe kwa jambo, lakini the more you pray, the more you do, haufanikiwi. Lakini kuna ule ufunguo wako wa mafanikio umeachiliwa kwa mikono ya yatima ama mjane ama yule less privilege. Ile siku utabeba tu kitu na kumsaidia yeye hivyo, na ndio hivyo atasema tu asante, Mungu akubariki, na ndio hivyo alikuwa na release ufunguo wako wa baraka. Watu wengi tumepoteza baraka zetu hivyo. Wakati mwingine unajua unaweza kuomba Mungu, uingie kwa maombi ya mfungo, ukuje uombe Mungu, uambie Mungu akusaidie na jambo fulani.
Mungu nataka kazi, uombe Mungu na kazi, na Mungu atasema tu okay, umetaka kazi, then Mungu atakuweka kwa jaribio. Along the process Mungu atakuenda tu na atakutanisha na yatima akuje kwa mlango wako. Umemaliza kufunga, maombi yako inataka kujibiwa, lakini inataka kujibiwa in a way that you do not even yourself understand. Umeweka katika kipimo. Mungu ataleta tu yatima ama mjane ama yule less privileged, atapiga hodi kwa mlango wako hivi, na Mungu amejua kile ambacho anahitaji unacho. Licha ya kwamba ni kidogo, lakini Mungu anataka tu kile utampatia tu hivyo, na yule mtu ndiye amepatia ufunguo wa ule mlango ulikuwa unabisha kwa maombi, umetoka kumaliza kuomba hiyo. Atakuja tu hivyo na akuuliza hivi na kwambia hivi, naomba unisaidie. Ukiwa mwerevu, yani ukiwa mwerevu, wakati utampatia tu hivi na atakwambia hivi, asante, Mungu akubariki. Ndio hivyo alikuwa na kuhand over ule ufunguo, ama alikuwa na, ameleta yani ameleta ile majibu ya ile maombi ambayo Mungu alikuwa amekujibu. Ulikuwa unaomba. Na ndio from that time huyo mtu alitoka pale na atako. Na wakati mwingine tunaambiwa hata anakuanga ni malaika amekuja as a beggar. Mungu anakujaribu. That's why we should get used to helping the poor people, the less privileged people, not send them away. Wanakuja wakati mwingine wametumwa na funguo zetu za baraka. Wamekuja na funguo ambazo umekuwa ukitafuta maisha yako zikufungulie mlango. You will send away and you are sending away them. Sometimes hata atakuja ni malaika, sio mayatima, sio yatima, sio mjane, sio less privileged vile unakumbuka, unafikiria. Atakuja hivyo. Wacha tukae watu wa kuweza kukumbatia hao watu, mayatima, wajane, watu wasiojiweza. Hata kama uko nacho kidogo, do not send him away, give him whatever you can give him at least. Akikuja pale anasema ana na ulikuwa na gorogoro moja ya nini ya unga, mupe hata kikombe. Mkaribishe anywe chai kwako. And that is how utapata wengi tumepoteza baraka kwa njia hiyo. Tumefukuza mayatima, tukafukuza wajane. Even these mad people, the way you see they are moving. Mtu atakuja, huyu mwendawazimu unachukua kiboko unaanza kumfuata. You are sending away the angel, mtu ambaye alikuwa ameleta baraka kwa familia yako. If you have ever sent away someone ambaye ni yatima, mjane, ukamreject kwa maisha yako, nenda tafuta huyo mtu ama make it out. You can make it out by kwenda kutafuta, labda huwezi mupata mahali ambapo yuko yule mtu. Tafuta tu any mjane yote ama any madman ambayo labda ulifukuza mtu ambaye is a madman ama na mad lady. Nenda tafuta another madman, make it out for him on the behalf of the other one, na utapata sasa njia zako zitafunguka. Tuwe watu wa kufungua milango kama wale watu wana baraka, they hold the key to our blessings. The kingdom of God belongs to the poor people. Now what, as much as they don't have, we cannot see, but they have something that belongs to us, which is our key. Na tena tunaambiwa ni dini ya kweli. Na tena pale tunapowapatia, we are lending it to God. Na tena tunaambiwa it is an act of worship. Kuna jambo lingine nataka tena niwapeleke katika kitabu cha tuingie katika kitabu cha Luke. Luke chapter 14 verse 13 to 4. Luke 14 verse 13 to 14. The Bible says, when you give the feast, invite the poor, the cripple, the lame, and the blind, and you will be blessed, because they are not be able to pay you back. God will repay you on the day good people are raised from death. Unasikia? I'll read again. When you give the feast, invite the poor, the cripple, the lame, the blind, and you will be blessed, because they are not able to pay you back. God will repay you on the day when the good people will be raised to death. Unasikia? Tunaambiwa kwamba katika sherehe zetu watu ambao tutaweza kualika ni wale watu wako less privilege, watu wasiojiweza, yatima, wajane, vilema, vipofu, viziwi, watu ambao hawawezi kuturejeshea. Most of the time sisi tunasherekea sherehe zetu, tunaita watu ambao wako noble. Akipatikana ndani ya kilema, yatima, tunamsukuma kule kando hivi, watakula makombo. Watakula makombo. Tunawapatia viti vya huko nyuma. Kama mtu anasherekea kama hii sherehe ya birthday ambao wengi wanasherekea sana, unaita wale ambao watakurudishia. Biblia inasema kwamba sherehe zetu tuite wale wasioturudishia.
bali ni Mungu atakayeturudishia baadaye katika maisha ya umilele baadaye. Ualike yatima kwa birthday yako, usialike watu ambao watakuletea zawadi. Wenye unasema kwamba nitatumia hii pesa, after all watarudisha pesa, nitaenda kulipa tena. Nia kama hiyo hapana. Hiyo unakuwa unatembea katika njia za, yani unatembea katika njia, yani unakuwa na ile another motive, yani ile unatembea katika, yani katika mwili. Njia ambayo Mungu anataka ya kwamba tupatie mayatima, tualike wale watu ambao hawataturudishia, bali tutapata. Mungu anataka unapotenda jambo wa kukurudishia sio yule mwenzako, yeye ndiye anakurudishia. Yani unatenda wema, unaenda zako na kila Mungu anaye ndiye anakurudishia. Mungu ndiye atakulipa. Kwa hivyo kama uko hapa umekuwa ni mtu Mungu amekubariki unasherehekea sherehe zako, kuanzia leo patia kipaumbele watu wasiojiweza. Na do not expect anything to them. Give them good plate, give them food, serve them the food on your, kwa vile sahani zako mzuri, wakalie kwa viti vyako vizuri. Na Mungu atakupatia, atakulipa. Ni malipo ya baadaye. Usitafute watu watakurudishia. Usialike watu watakao kualika tena. Ati huyu ananialikanga kwa sherehe yangu, nimwalike pia atanialika kwake. Hapana, ita yule asiyekualika. Maskini atakualika wewe, ndio kazi yako wewe ndio kutengeneza mako. Unajua I've been reading, kama hujawahi soma kitabu cha, mimi nilienda further nikataka kujua story kuhusu Abraham, na nilienda kusoma kitabu cha Jasher. Abraham, baraka za Abraham zilikuja in a way that Abraham alitengeneza tenti yake, na wanasema ukiangalia njia, kila njia yake, mahali ambapo nyumba yake ilikuwa katikati ya njia, penye njia yake njia ikipatikana hapa alitengeneza gate, njia ilipatikana hapa alitengeneza gate, alitengeneza gate, na vyakula vilipikwa katika tendi ya Abraham. Kila mtu aliyekuwa anakuja in this road ako na njia, alikuwa anaingia anakula, anakuwa anaingia anakula, watu ambao hawajui. Na ndio hivyo Abraham alibarikiwa, na mpaka tunashare kwa baraka za Abraham. Alikaribisha kila mtu, alikula kwa meza ya Abraham. Na ndio hiyo siri, sisi tumekuwa watu ambao tuko very mean. Tukipata chakula ni chetu na watoto wetu, tukiextend na familia zingine zetu, lakini hatusaidii watu wa nje. Ukiona mwendazimu unamfukuza, amebeba ufunguo wako wa baraka. Wengi tumepoteza baraka maishani kwa sababu ya wale watu tulifukuza. Tulifukuza yatima, tukafukuza mjane, ukafukuza kiziwi, ukafukuza kipofu, ukakuja ukafukuza mwendazimu. Ungelimpatia kikombe cha chai, angelikuachia more than gold. Unateseka, unaomba usiku na mchana, watoto wangu hawafanikiwi, mama, watoto wangu hawafanikiwi. Na kumbe kuna mtu alikuja na ufunguo wa kufungulia baraka za nyumba yako, watoto wako, lakini saa hizi hawajafanikiwa kwa sababu uliwafukuza. Wanaweza kukuwa wanavaa matambara, wanatembea wanatafuta vyakula katika nyumba zetu, lakini ndani yao, ndani kwa maisha yao wamebeba baraka zetu, wamebeba more than what we are looking for, more than what we have in our houses that they want from us. Kwa hivyo tuzingatie hilo jambo. Tunaposherekea, tuwatafute mayatima, watu ambao wako less privileged, wasiojiweza, watu wasiotualika tena katika sherehe. Tumewani watu wasio tit for tat, nimekualika nialike. Ati ninakualika mtu ambaye ataniletea tena, atakuja kufanya nini? Kunilipa tena. Ataniletea zawadi in exchange. Tusitafute vile vitu. Sisi tuwe tu watu ambao tunatafuta reward from God. Every goodness we do here on earth, ule uzuri ambao tunafanya na wema tunafanya hapa duniani, malipo yetu iwe ni mbinguni. Tenda mema, nenda zako, malipo ni kwake Mungu. Hivyo ndivyo kitabu hiki kinasema. Atatulipa kwa maisha ya baadaye. Tukitembea katika hii hali tutapata ya kwamba tutabarikiwa. Abrahamu alikuwa anafanya hivyo, aliwalisha watu. Mtu alitoka huko anakuja anaanguka kwa Abrahamu, anampa maji, anampa chakula, anampatia mahali pa kulala, na kesho yake anaendelea na safari akiwa tayari, anaendelea na safari. Na ndio hivyo Abraham alibarikiwa, na ndio tunashare kwa baraka za Abraham. Na sisi lazima tujifunze huo. Tuwe watu wa kushare na mayatima na less privileged people. Na Biblia imetuambia from the beginning ya kwamba it is the true and pure and genuine religion, yaani dini iliyo safi isiyo na mawaa. Tunatetea haki za yatima.
Yatima ako pale, amekuja amekulilia, na sina kitabu, sina kalamu. You cannot buy for him simply because you are not the relative, humjui. Nataka kuna jambo moja inafaa tuweze tukuconsider, tujue ya kwamba as long as you are a Christian, you are the child of God, a true Christian. Mayatima, wajane and less privileged people, it is our responsibility. Whether unamjua ama umjui, it is our responsibility. And hiyo ndio itatupatia dini ya kweli. Itatupatia dini ya kweli. Kwa hivyo wapendwa, tujue ya kwamba the true religion